Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diva the Boss.
Yep.
Na kitu ambacho bwana kinaendelea ni kwamba leo Diva ameamua kumzungumzia Zari tu.
Boss lady.
Na anamzungumzia kwenye engo ya watu ambao wanamtukana Zari.
Wanasema vibaya.
Kwa sababu tunafahamu sasa hivi kutokana na haka kaugomvi ambako kalitokea juzi juzi hapa kupishana maneno kwenye mitandao ya kijamii kati ya Zari the Boss Lady pamoja na MANGEKIMAMBI.
Okay.
So watu wamechukua kama mwendelezo.
Yep.
Sasa hivi kwenye kila picha utasikia watu wanamuita Michael Jackson.
Mara si ni Urithi Lady.
Kwamba mara Urithi Lady, unajua zile. Kwa hiyo mara Shaboko.
Boko.
Mara Juma Lokole anasema mikono imeregea kama chapati za kumimina. Kwa kila mmoja
Kwa maana anamuongea vibaya.
anazungumza lake kutokana na jinsi ambavyo yeye amewiwa kuzungumza.
Okay.
Sasa Diva the Boss bwana, kama ambavyo tumetoka kukuletea ujumbe wa kwanza, yeye aliweza ku post hapo ujumbe na amesema kwamba amepewa bwana na mtu.
Okay.
Amepewa na mtu kupitia DM yake.
DM yake.
So huu ujumbe unasema kwamba mnaosema Zari kafanya surgery, kwa nini na nyie msifanye? Au hamna hela? Maana unakuta mdada kitumbo hicho. Kisa kadhaa hafanyi mazoezi, kuto makeup kuficha makunyanzi ya uso na picha kutia filter, ngozi imechakaa, tumbo kubwa, makeup ikisha unaweza ukahisi umepishana na jini. Akivua nguo tumbo unaweza ukabeba mgongoni, ngozi imejishika kama utumbo. Anasema mikono ndo wi, sitaki kuzungumza. Diva the Boss bwana akaposti huo ujumbe, alafu anakuja na kusema kwamba binafsi mimi nampenda sana Zari pamoja na mashabiki zake. Majibu yao yako XXL, yani kubwa kabisa. Akasema da, mtu kandi DM jamani, huo ujumbe nimecheka sana. Yani hapo mwanamke, nimecheka sana hapo kwenye mwanamke akivua nguo tumbo unaweza ukabeba mgongoni, alafu makeup ikiisha kama umepishana na jini, na Snapchat zinavyostili watu jamani, watu wana maneno jamani. Anasema jamani, lakini naombeni nipone kwanza, ninacheka kwa shida sana. So baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba da, tunyanyeseni tu sisi ambao hatuna hela, one day tutatoboa na sisi. Huyu mwingine anasema kwamba surgery haizidi dola 2,000 mpenzi.
Okay.
Ni manake milioni kama 4.
Ni kama nne hivi.
So anasema Diva the Boss kwamba usiseme kwamba tunakunyanyasa kisa hauna hela, lakini surgery haizidi milioni 2 mpenzi.
Okay.
Na huyu ukimwangalia aliyesema hivyo tunyanyaseni hatuna hela, ni ana tumbo bwana. Ukimwangalia
Kwa maana yake tumbo lipo. Kwa kumbe wanawake wengi wanatamani asipokufanya surgery. Inaonekana imeshakuwa vile mchongo mzima, yani kwamba na hili tumbo hili ningekuwa na pesa ningeenda kulipunguza. Yaani sasa hivi naishi kama vile ni issue fulani hivi, ni swag.
Huyu anasema kwamba huyo ni wewe Diva, yani dada wewe ni mbaya, sorry lakini. Diva the Boss akaja akasema endelea kuota, mimi niko fresh mno.
Diva na majibu yake ya moto kwamba huyo ni wewe.
Huyo ni wewe Diva mwenye tumbo kama sijui ni nini.
Okay. Tumbo ukilivua nguo unalibeba mgongoni.
Huyo anasema kwamba majini sisi ni wazuri jamani, usitutolee mifano ya ajabu. So huyu hapa anasema kwamba yeye kama jini.
Okay.
Anasema sisi majini ni wazuri mno, usitutolee mifano ya ajabu.
Ba.
Huyu mwingine anasema kwamba Zari mwenyewe kazaa, kwamba Zari mwenyewe kaa mzuri. Okay, lakini anasema Zari mwenyewe kama mzuri.
Okay.
Mbona anajiedit kila kukicha, akae hivyo hivyo. Akiwa South Africa ni Zari the Boss Lady, lakini akija huku Bongo ni shangazi yake na Zari the Boss Lady. Anasema sasa tutamuelewa vipi jamani?
Jamani, ndo wale wale tena ambao mnaambiwa kumtukana afu ndio unaongezea. Akiwa South Zari the Boss Lady.
Anasema eti ni Zari the Boss Lady,
Akija Bongo shangazi yake na Zari.
shangazi yake Zari the Boss Lady.
Ba.
Unasema kwamba sasa unafanana naye, hebu tupishe bwana.
Nani huyo Diva?
Diva akaja akamjibu kwamba huyo anayesema shangazi yake Zari the Boss Lady, wewe unaweza kufanana naye?
Kwa chochote. Okay.
Huyu hapa anasema kwamba wewe Diva mwenyewe ueleweki, shape yako imekaa kama tenki tu. Huyo mwingine anasema kwamba alafu umewahi kwamba umewahi notice kwamba hapendi kupigwa picha na kamera za simu za watu, maana yake hatuwezi kuedit, ndio maana anaogopa. Zari the Boss Lady.
Okay, nani Zari the Boss Lady?
Nakumbuka alikujaga akasema kwamba Huyu mwingine sasa kwamba nimegundua kitu, mademu wengi wa kibongo wanatamani wao wangekuwa Zari, lakini hawawezi kuwa kama Zari, so wanasumbuliwa na wivu wa kijinga. Pambaneni na ile zenu bwana.
Okay. Wengi watamani lakini hamtaweza kuwa.
Huyu mwingine anasema kwamba kama wewe Diva the Boss uzai, acha maneno ya shombo kwa waliobarikiwa uzao.
Okay, kwamba matumbo makubwa, amezaa mtoto mmoja afu tumbo linakuwa kubwa, afu ana watu afu akimwangalia yeye hajapata.
Lakini Diva hajatukana.
Yeye amechukua ujumbe.
Yeye amesema hivi, hata kwenye tu ujumbe haujatukana. Yeye amesema hivi kwamba unakuta mtu ana tumbo kubwa kisa kazaa hafanyi mazoezi.
Sawa.
So hapo nadhani yuko vizuri. Kwamba unakuta mtu ana tumbo kubwa, ukimuuliza nimezaa ndugu yangu sijui nini.
Sababu ya kuwa
Sasa kwa nini usifanye mazoezi?
Kwani usifanye mazoezi? Ile tumbo likapungua.
Ile tumbo likapungua.
Sawa sawa.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba wewe acha uongo, nani kakufuata DM? Unapenda kuongea vitu visivyo na msingi. Ka Diva shikamo. Huyu mwingine anasema kwamba yani dada ni muongo huyu, sasa atafutwa DM kwa mada ipi? Au yeye ni nani kwanza? Huyu mwingine akaja akasema kwamba wewe mwenyewe unajiedit Diva kila siku, tatizo kujiedit, alafu mnajikuta wazuri, kumbe hovyo.
Wazungu.
Jana unaambiwa kwamba usitafute msichana Instagram.
Yes, mamoto inoto gani wazuri, hakuna mbaya. Ni sana kutongoza siku ya sikukuu, sikukuu yoyote, yani sio kusema mtoto mzuri. Hiyo ni siku ilikuwa ni siku maalum kwa ajili ya kujitengeneza yeye, alafu siku kukutana naye siku nyingine ndio utajua ujue sasa kumbe hey, ndio wewe. Kwa maana yake itakuwa kidogo uwe makini sana na watu. Lakini japo kwa kwenye Insta unaweza kupata mrembo mzuri. Kwa hiyo sio wote bana.
Huyu hapa anasema kwamba wa kwanza ni Irene Uwoya.
Kwa kufanyaje?
Kwa kujiedit. Mwenye tumbo kubwa.
Of course Irene niona kama siku moja amekaa hivi tumbo sasa alikuwa ipo gym na yeye analipunguza. Tumbo kama vile lipo lipo hivi sema anafanya mazoezi, yeye anafanya mazoezi.
Lakini anafanya Umeingia sawa kwamba soka mlangoni, kwa sababu kwamba hebu pia weza watoto watano tuone utakuwaje. Kwa sababu kwamba kabla kuwasema waliozaa kuwa wana matumbo makubwa, hebu subiri na wewe ukizaa then ndo uongee hizi mambo. Mwingine sawa kwamba mara Wema amchambe Zari, mara akuachie umchambe. Anasema leo hii wewe unamsifia, mbona huna msimamo? Na wewe uliyemtetea Konde Boy mjeshi, siku za siku ukasema utakufa kwamba utakufa ukimtetea Diamond Platnumz, mbona ndivyo na yumba yumba? Mwingine sasa kwamba wewe pia unapiga picha bila, wewe pia unaweza ukapiga picha bila filter, bila filter. Au unajiongelesha ongelesha tu hapo. Kwa sababu kwamba walai hata mimi sijapenda ile interview ya yule mbea wa sura ndefu kama mbuzi kumuongelea mwenzia wakati Zari is Boss Lady yeye wala hata mjui. Maimartha.
Okay.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.